Eti unakuja hapo unasema Majita vipi? Nyewe waone wapi?
Yaani ujue sisi uamini kama si wauni, si tunafunga chamanzi hapo na kina Fadhili Chunchu. Ah, Chunchu we. Chungchang.
Wewe fanya hivyo, wewe fanya hivyo basi, msaidie.
Lakini mbona kama mnanisumbua?
Amna, mpe namba bana, hana wazazi. Sio kila mnyima hadi namba ya simu atajisikia vibaya. Unavyomwona pale hana wazazi, hana ndugu. Amebaki yeye kama yeye, kwa anatafuta mtu wa kuungana naye waishi kwa pamoja. Kwa hiyo msaidie tu namba. We basi sikia, mpe namba mimi imradi tu nionekane msaidia. Wewe utamkataa mwenyewe mbele kwa mbele huko, mimi ningonisha jitoa. Yaani ionekane tu mimi nimempa ushirikiano.
Aya, sasa kwa nini umekuja wewe badala ya yeye? Mbona yeye amekaa nyuma huko?
Mimi sikuadi.
Kama kweli ana shida.
Mimi ni kuadi. Kwa nini muhitaji yeye mwenyewe?
Mwambie aje yeye mwenyewe kama anaweza.
Mimi ni kuadi tu yani. Steve. Unasikia? Amesema anahitaji uwepo wako, uende mwenyewe ukachukue namba.
Hana shida.
Hana noma, amesema tu ah, mbona hamna shida, mwambie aje mwenyewe.
Angalia afu mweupe. Anaonekana kanielewa, subiri, subiri.
Mhm.
Amekwambia?
Kuhusu nini?
Jamani. Kwani hajaongea chochote hapa? Mbona kaniambia kila kitu iko fresh?
Ndio nimwambia kuita wewe mwenye shida uje kuniambia wewe.
Ehe, nakusikiliza.
Mimi nakusikiliza wewe uniambie unataka nini, maana tangia huko nyuma mmekaa mnanifuatilia.
Sasa Ndaro mbona muongo? Ngoja nimuulize. Huyu mtu mbona mpumbavu? Wewe Ndaro wewe. Ni nini sasa mbona nisikiliza mimi?
Oa, vipi ndugu yangu? Mbona umeenda kunichonganisha? Sasa issue gani umeenda kuziongea pale? Mbona nimefika pale namwambia nakusikiliza. Ananiangalia tu ndoni.
Sasa wewe ndio unaenda kumsikiliza tena baadaye yeye ndio akusikilize. Sasa kati ya wewe nani mwanamke?
Ah.
Hivi na wewe umeenda kumsikiliza, yaani wewe ndio umeenda kumsikiliza yeye.
Twende wote.
Yaani wewe ndio umeenda kumsikiliza.
Bwana we, twende.
Hebu tuende nikakusaidie.
Umsaidie nani mpamba? Umsaidie. Huyu hapa. Huyu hapa.
Dada, wewe usiniambie nimuite, kwani hujaniambia nimuite?
Yaani mpaka vita ila sasa mnasikia? Naombeni msinifuate. Kuanzia hapa isheni papa. Huko mbele kuna wauni. Kitakachowakuta mtajua wenyewe.
Sasa wauni ni si tunaogopa wauni wewe? Si tunaogopa wauni?
He! Wauni. Itishie njaa itakao ni athiri mimi mwili wauni wauni.
Tuondoke bwana.
Ile nawe ni kama jinga tu, nimekufanyia mchongo hapa, mimi nimemuelekeza mtoto kwa anakataa kusikiliza. Nimemseti mpaka amekubali, amesimama, unakuja hapo anaanza kucheka cheka.
Hivi unajisikia unachokiongea?
Na libatiki lako hili.
Una batiki au sio?
Unafeli bana.
Wewe kwa huna nguo unasema nguo za watu nzuri unaziona mbaya. Wewe unajua nguo wewe bwana.
Unafeli bwana. Wewe sikia, hebu twende kukuona mwogopa wauni.
Mwacha naye hajajitambua bwana yule, achana naye.
Wewe twende bana huko unaogopa, sikia.
Tupite huku.
Pita huko kwa wauni, unaogopa nini? Mimi si tunachongani mwanamke. Wauni dawa yao ni kitu kidogo tu, sawa? Na wewe jifanye muuni. Ongea kodi za kiuni. Aikwambia waniaje, mwambia baridi. Shega. Yaani ongea vitu fulani ambavyo kiona huyu familia. Muuni akishajua ni muuni mwenzake hakufanyi chochote.
Kwa naenda kuongeaje tu kwa mfano tukikumbwa tuna
Yaani ongea kodi za kiuni, yaani ongea maneno ambayo mwenyewe ataona huyu ni muuni. Sio nafika tena nakwambia eti unafika unamwambia muuni za saa hizi.
twende basi twende ukanione basi ujanja wangu.
Nisikilize, nakwenda kuambia Steve. Sio nafika kwa muuni unamwambia za saa hizi. Eti mmeshindaje? Unauliza wewe mmeshindaje?
Mimi na wewe unanipangia mimi cha kuongea, mimi ndo nakauli.
Wapi zile za shega? Yente, yani vitu fulani ambavyo mwenyewe anaona kabisa familia. Ushanipata? Ushanipata?
Sawa.
Tupite huko kwa wauni.
Steve Nandaro.
Ndaro.
Fresh.
Alafu siku hizi mshikaji wangu umekuwa kavu kichizi Loveness. Yaani umekuwa namna gani? Yaani unavyoishi kwa huru kwa amani, yaani unajiona wewe namna gani? Unajiona wewe ndo bonge la keki yani, au sio eh? Yaani sentemu unatukuta maskani tumekaa tumepoa tumetulia, au sio? Unashindwa hata kuunga, au sio? Yaani unajipita unapita tu nde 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 nde. Sasa sasa tuchukuliaje?
Saizi anajisahau mtoto.
Sio kama hivyo wanangu, sawa? Siku hizi mazingira Yako vibaya, ndio maana mnaona nimekaa kimya na kwa siwaongishi, lakini kuna ng'ombe zinakuja mbili huko nyuma, sawa? Nyie kama vipi ishi nao.
Au sio?
Ila mimi nikiwa sawa fresh tu. Njia hii ni kutoka mimi, sawa?
Jaia.
Mtaishi nazo basi.
Basi baridi wewe jichekeche kama vipi poa.
Hapo.
Oya mdogo wangu, wewe huwezi kunipa hela kama hii. Usinigee hela kitoto. Lete hela hiyo.
Siku utakuja kuniona mimi mdogo wako mgaigai.
Nimekuelewa, sema kama namna gani mdogo wangu, siku nyingine nakuga madili kama haya, au sio?
Oh, wauni ana namba zao zinaitwa 32. Wauni ana namba zao zinaitwa 45. Wauni ana namba zao zinaitwa 102. Nani? Majita vipi?
Oya omboi.
Hebu rudi hapo kwanza.
Na?
Majita vipi?
Kaza sauti mtoto wa kiume wewe.
Ah, sasa si salamu tu ndugu yangu.
Eti unakuja hapo unasema Majita vipi? Nyewe wauni wapi?
Yaani ujue sisi uamini kama si wauni, si tunafunga chamanzi hapo na kina Fadhili Chunchu. Ah, Chunchu we. Chungchang. Ah. Hapa nisio nataka tukaangalia. Wapi wanauza skanka? Duka gani? Ana adimu kweli na kiu kweli.
Ngoja tufike hapo mara moja kaka.
Sasa sisi mbele hapa. Bwana angalia.
Mbele wapi sasa? Ah, wewe tulia, wewe rudi hapa.
Shageuka tena.
Samee basi.
Wewe rudi, usiniambie nisamee, rudi hapa.
Sasa tumekosea nini?
Wewe hujakosea chochote. Eti unaenda mbele kwenda kununua skanka, au sio?
Usinune bana sana.
Unaenda kununua skanka, unajua skanka, kwa hiyo si ndio muone?
Eh.
Nipe kodi zako basi, 40 na ngapi, 90 na ngapi, 1900 ngapi ngapi?
Yaani umesikia?
Eh.
Nani wewe Ndaro kafa nini sasa? Eh?
Sasa tuchekeshi.
Nini sasa nani wewe umeshaanza kunisema.
Chapu!
Yaani umesikia? Una nani? Ah, mwangalia hana kitu.
Oya wanetu, nyesi wauni au sio?
Eh?
Tulia hapa basi.
Nyie ndo wauni au sio?
Eh?
Ushaambiwa tulia tulia.
Ah, sasa hii.
Nyie ndo wauni au sio?
Hebu.
Sasa ana ngoja.
Nyesi ndo wauni. Eh.
Nani huyo ndo ana nani? Ana ngoja, sorry. Vipi? Wewe hizi rasta zako unasikia nafahamu msusi mzuri atakusuka rasta nani?
Wewe tuambie vipi mwanangu wewe? Wewe usilete habari za rasta sisi wewe, unatuletea habari za rasta eti unaleta habari za rasta sisi hapa.
Ah, ngoja. Toa, chukua. Hii anakimbia. Ndaro mbona kimbia sasa?
Oya wewe chukua chukua chukua.
Ngoja akakimbia, ngoja.
Toa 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 chap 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 chap.
Chukua kiatu. Si vipa mtumbani pale, mbona anauza bei ndogo tu? Haina shida. Ngoja. Oa.
Sikiliza basi nikwambie.
Eh.
Tena sikilize kwa makini.
Eh.
Sawa, umeiona hii maskani?
Eh.
Umeona hii maskani? Hii maskani ya mfalme wa Masela.
Sawa. Sasa ishi yani wewe. Naenda kusema. Wameniibia, wameniibia. Hamjui bibi yangu nyie, ngoja. Mtarogwa hapa, mmekosa wa kuibia sasa. Ndaro, alafu Ndaro unanikimbia.
Steve na Ndaro.
Yaani Ndaro, unanipa kodi za wauni, alafu nafika kwa wauni unanigeuka, unaongea upande wao, alafu unanikimbia.
Ongea maneno yote usije ukanitaka lolote ukanichefua, nitakupelekea mikono sasa hivi. Oh, nitakupush bomba mbili tatu hapo utaamini Steve. Si unanielewa? Wewe foka unavyojua lakini usinifokee mimi. Ongea vitu vingine usinishe, nitakupelekea. Mimi havitoki mbali.
Sasa unikosee wewe alafu nifokee mimi.
Mimi havitoki mbali unanijua.
Wewe.
Nitakupelekea mikono sasa hivi Steve.
Wewe nitakuja nikutafutie dawa. Wewe dawa yako kurogwa tu.
Hivyo Steve una akili vizuri kabisa. Wewe ndio umezingua kila kitu, nimekupa kodi vizuri, nafika pale kwa wauni unaanza kulegeza sauti. Majita vipi? Mpaka ule muuni tu amegundua nili la kike. Wewe ndio kuongea kama mtoto wa kike pale. Majita vipi? Sasa Majita ndo nini? Majita ndo uuni. Majita ndo uuni. Ah, wewe umefeli bwana. Mimi nakwambia nenda kaonge kodi za kiuni. Yente nini? Wewe unakuulizia mambo ya skanka. Skanka sasa, skanka ndo uuni. Skanka sasa hivi anavuta hadi wanawake. Wanani yani yeyote tu anapiga skanka waenda kwa eti.
Kumbe ni wewe hunu unaujua, kumbe hujui. Hujui lolote, si ungeniambia sijui. Ukiulizwa wewe baba kitu ambacho hujui, jibu sijui.
Kwa hiyo unaona wewe ndio uuni umefanya pale kwa mfanya utoto ujinga. Hata wenyewe lazima ujue kusema hapa hamna muuni.
Tu. Yaani wewe kuja kufuata kitu chako na mimi wewe usifikiri eti ndo nimepotea kiboya boya, vitu vyangu ndo vimeondoka. Vitu vyangu vitarudi, labda mimi sio Stephen Moses. Vitu vyangu vinarudi, natumia njia yoyote.
Njia gani?
Na kaba.
Una nini?
Nafanya nini? Subiri mtu apite uone. Na kaba nachukua alivyo navyo nikauze na mimi.
Wewe mkabe nani Steve?
Utaona. Si utulie utaona.
Nini? Acha ujinga, mimi usinitaje kwenye ujinga wako huo hata kidogo. Kakabe.
Hey, hey, hey. Stop. Wewe kikosi gani? Eh? Unatoa auto? Vipi mbona uongee? Eh? We lete simu. Wake up.
Ah, wewe vipi wewe?
Eti, we vipi eh? Kaza sauti wewe.
Kwa kati yangu mimi nani anatakiwa kaza sauti?
Unayemwona anayetakiwa kaza sauti ni nani hapo kati ya mimi na wewe? Haya. Wewe kikosi gani nimekuuliza? Eh? Kikosi gani? Umevaa na manyoya, si ndio? Amevaa manyoya kichwani ya mga hayo. Mga gani wa kizungu ana nini hata hujui. Una elimu gani? Eh? Nipe simu hiyo. Nipe simu. Nipe.
Oa blaza. Yule jamaa kashi chizi, msamehe mwanangu, sorry. Kashi chizi.
Masai. Ah, nipe hela ulizosuka wanawake wiki nzima.
Nani anasuka?
Unafikiri hatujui kama mnasuka nyinyi? Alafu nyinyi ndo mnafanya biashara Longido ya nguo iwe ngumu. Mnavaa mashuka tu, watu kule hawauzi kitu chochote, mnavaa mashuka tu. Kwa nini? Nisikili, umevaa chochote ndani humo? Eh? Umekutana na Steven Moses muhuni wa hili jiji lote. Sasa leo nataka nikunyoshe ili ukajifunze uwe fundisho kwa wenzako. Unasema huna hela na kunyang'anya kila kitu. Utaondoka na ukanihadisie. Haya, toa ulicho nacho.
Yere subai, subai, subai. Tabara, tabara, tabara subai.
Haya haya haya.
Tabara subai. Yeah. Utakufa, acha ujinga sasa tuondoke bwana.
Sasa Ndaro,
Twende bwana, achana nao watakupiga wewe tu.
sisi mbona walitukaba kiurahisi wale?
Asa unadhani kukaba rahisi, yani kukaba ni rahisi kama unavyofikiria wewe. Yule ni Masai unamuona. Wewe unapolamia mpaka Masai. Wataniage wala atakuweka lungu kweli. Wewe unaona mtu ana ujasiri wa kutembea mji mzima na shuka tu. Wewe ndio kumpalamia yule, una akili timamu kweli? Mtu amekuwa na confidence ya kutoka kule mpaka kuna shuka. Anatembea mji mzima ashina na shuka. Mtu tumia akili. Ile confidence alionao sio ya kawaida. Hebu tuondoke, acha ujinga.
Acha kunipiga sasa mjinga wewe.
Steve na Ndaro.